Mwijaku kwangu ndiye influencer bora, ni maneno ya Harmonize, ambapo Harmonize ameweza kujibu kutokana na kile ambacho kinaendelea hapa Tanzania kwa kudai kwamba ni yupi ambaye ni influencer mzuri kati ya Baba Levo na Mwijaku. Hii imekuja baada ya Baba Levo kuweza kushinda tuzo ya Consumer ambayo ilishinda kama ni influencer bora wa mwaka 2024 ambapo wengi wakaidai kwamba huenda Harmonize akawa tofauti kwa kukubaliana na yeye kile ambacho kimeweza kufanyika watu kwa watoa tuzo hao. Kwa mjibu wa Harmonize akadai kwamba yeye ukimchukua kati ya Baba Levo pamoja na Mwijaku, basi yeye mtu ambaye anamwona ni influencer bora kwa hapa Tanzania ni Mwijaku, huku Mwijaku naye akaweza kujibu kudai kwamba ni sahihi alichozungumza Harmonize, lakini kwa upande wake Baba Levo akadai naye kwamba ni sahihi Harmonize asingeweza kumchagua yeye kama influencer bora wa mwaka kwa kuwa yeye Mwijaku alikuwa wa mwisho kwenye hizo tuzo, wa pili kutoka mwisho, na wa mwisho huwa wanapendana na wa mwisho hawezi kuwa wa kwanza, kwa hiyo wote ni sifuri. Hayo aliweza kuyazungumza Harmonize wakati akiongea na waandishi wa habari kwa kudai kwamba kwa upande wake anayemwona kwamba ni influencer bora kwa hapa Tanzania basi ni Mwijaku, kwamba Mwijaku ndiye influencer bora. Lakini kwa mjibu wa Baba Levo anadai kwamba anachopenda yeye ni kwamba game kwa sasa imechangamka sana na inasonga mbele.